Hii sasa ndio breakfast yangu. Yeah, I'm about to take my breakfast. Na hapa niko na mahamri mawili. Yeah, tunaita mahamri. Tuko na juice, orange juice. Niko na yogurt. Hii ni yogurt hii. Ka yogurt kengine katamu sana. Yeah. Aka sasa ni nakata piece ya hamri, nina mix hapa kwa yogurt na niko na maji hapo. Kimaliza nateremsha na maji. Naona? So ili hamri moja hapa Qatar tunalinunua for 35 Kenya shillings, sababu huku inauzwa in local currency tunauziwa 1 real. Amri moja ni 1 real. Sasa tukiconvert 1 real to Kenya shilling inakuwa 35 Kenya shilling. Imagine tunanunua hamri moja kwa shilingi 35. Kuna watu wanatengeza pesa hapa Qatar, si mchezo. So you can just imagine kama tumweke tu an average kila siku awe anatengeza mahamri 100. Akiwa anatengeza mahamri 100 kila siku kwa siku 30, hiyo itakuwa mahamri 3,000. Yeah. Mahamri 3,000 times 35. Hebu piga hiyo hesabu hapo. 3000 times 35 Kenya shilling. Hiyo inakuja around 100K plus. Ukimwondolea expenses hizo za kutengeza hayo mahamri, anabaki na profit nzuri sana. Yeah. Na si ati anauza hii kitu moja, anapika sima, anapika mboga, mboga kuna mchuzi wa samaki, mchuzi wa omena, mchuzi wa papa, wa nazi. Yaani tunakula Swahili dishes. Vile vyakula vya Kenya vingi vinapatikana huku Qatar. Ya, na kuna watu wanajitahidi pia kuvipika. Ukifika kwa supermarket utapata kama ni unga wa Taifa, utapata ambapo unga wa Taifa unauzwa 10 real. Ile ile unga wa Taifa ambao unajua ile 10 real. Hiyo 2 kgs 10 real ambayo hiyo ni 350. Kwa hivyo tunanunua unga wa Taifa huku at 350. Naona double. Kuna omena. Kuna mtu nilimwambia huku Qatar kuko na omena, akaona na mdanganya ama akaona ni stori za jaba. Omena wako wanauzwa kwa container. Ngoja siku moja nitaonyesha omena wako hapa. Kuna papa, kuna ile tui la nazi lile ambalo liko in powder form ya tui la nazi. Sasa unaweza pika kama ni maharage ya nazi, omena wa nazi, papa wa nazi, wewe mwenyewe unaweza pika ukienda nunua huko kwa mall. Ama hata ukitaka unaweza nunua zile nazi zenyewe zile ambazo mpaka uvunje ndio tengeze, lakini sasa hiyo inaweza kuwa na kazi nyingi. Afadhali tu ununue tu ile tui uje umix na maji kidogo, tayari inakuwa vizuri. Vitu vingi vinapatikana hapa. Chakula hapa Qatar kwa Mkenya si kitu ya kusumbua. Yeah. Almost chakula nyingi zinapatikana hapa. So hii ndo breakfast yangu, nataka hapa nijipigilie na mimi sasa niwe niko chonjo. Unajua mwili wa binadamu Hauendi bila chakula, ni kama gari bila petroli. Lazima uweke petroli ndio gari iende. Sasa pia mwili wa mwanadamu lazima upate chakula ndio unajisikia uko fiti kabisa.